Laini zipo wazi na nimefurahi. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu nafikiri anaweza kaja kutusaidia baadaye kwa sababu amekuwa accused hapa kwa kwenda kuongea na mabeberu kuiharibia Tanzania, na mimi nasema sio anaharibia Tanzania, actually anaisaidia Tanzania ili kusudi iweze kunyoka na iende vizuri. Kinachofikiria kinaharibika ni serikali ya CCM, serikali ya Samia Suluhu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna tofauti sana kati ya nchi na serikali. Nimekuona CY una blinki, basi ngoja nikukaribishe CY, na kama Mheshimiwa Lissu baadaye atakuwa tayari na tutamkaribisha anyoshe maelezo kidogo. Karibu CY.
Aya, asante kaka.
Actually CY, samahani, ndakuwa sijatenda haki. Umeingia sasa hivi lakini Steven alikuwa ameingia karibu kabla yako. Naomba anze Steven alafu utakuja wewe CY. Karibu Steven.
Asante kaka Libe. Mimi kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu na mtazamo wa Tanzania wengi, bunge la Umoja wa Ulaya lilikuwa liko sahihi kwa sababu lenyewe linachangia karibia 40% ya mapato ya taifa, yaani mpato la bajeti la taifa letu. Tunapopata mapato bajeti wanasaidia. Wale watu wanaona na wana taarifa zote za nchi yetu. Ukiangalia juzi kimetokea ni kitu cha kusikitisha na ni kitu cha ajabu, na dunia nzima imeona na dunia nzima imesikia kwamba kuli wilaya ya Meatu jeshi la polisi likazuia kikao kile cha kiongozi wa chama cha Chadema, wakisema wakiandika baada ya chama cha Chadema kufuata mawazo yao na mtazamo wao wanaotaka wa kutoa taarifa katika vituo vya polisi. Chadema wakielewa kabisa, viongozi wa Chadema, sio haki kwamba vikao vya ndani vinatolewa taarifa kwa jeshi la polisi, wao wakaamua kutoa taarifa ili kuwaridhisha kwamba kikao kile ni cha kusajiliwa na chama. Lakini jeshi la polisi likajibu barua ya Chadema likisema kwamba kuna tishio la ugaidi, wakati rais anahutubia dunia na taifa letu akisema Tanzania hakuna ugaidi, wakati katika mahakama kuna kesi ya ugaidi ambayo amebambikiziwa mwenyekiti wa Chadema. Bado kesi inaendelea mahakamani, jeshi la polisi linaiambia Tanzania kuna ugaidi katika mkoa wa Simiyu. Ukiangalia ugaidi huo, jeshi la polisi linausema Chama cha Mapinduzi kinaendelea na vikao vyake, kinaendelea na makongamano yake hapa hapa katika mkoa wa Simiyu, ambapo wao wanadai kuna ugaidi wakati Chadema inapotaka kufanya vikao vyake na kufanya shughuli zake za kisiasa ambazo ziko kwa mujibu wa sheria na mujibu wa katiba yetu ya nchi. Kwa hiyo hawa watu wanaona na wanajua kuna vitu vya kiuni ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kuzuia zile haki za Watanzania, haki za vyama vingine kufanya majukumu yao na shughuli za kisiasa, haki za kutoa habari. Kwa hiyo hawa wanaona na wanasikia. Kwa hiyo wanapoisema serikali yetu na kuyaongelea haya yanayotokea katika nchi yetu, mimi ninashangaa vijana wa Chama cha Mapinduzi wanapokuja na hoja nyepesi. Mimi naweza nikasema sijui ni mawazo mgando, wanashindwa hata kuyanukuu maneno ya muasisi wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati wa mfumo wa chama kimoja alihitaji vijana majasiri wa kukikosoa chama, hakuhitaji vijana wa kukipigia chama makofi na kuwalamba watawala miguu na kuwa machawa wa viongozi, bali wawe wakosoaji kwa viongozi punde wanapokosea. Kwa hiyo leo hii Umoja wa Ulaya unapokaa na kuijadili nchi yetu, basi sisi kama vijana inatakiwa tukengele zianze kupiga katika bongo zetu na kuanza kufikiria kwamba sisi vijana kesho yetu itakuwa vipi na watoto wetu watakuwa vipi katika kesho yetu, kwa sababu hawa watu wakianza kujadili na kweli wakaiwekea nchi yetu masharti katika kuchukua fedha au mikopo katika mabenki ili kuweza kuiendesha nchi yetu, tukae tukijua nchi yetu inakwenda kuwa na maisha ambayo sisi Wakaazi wa hii nchi ndio tutakaohangaika, sio viongozi watakaohangaika, bali mtumiaji wa mwisho ambapo anatumia vitu mbalimbali vinavyozalishwa kwenye viwanda vitawekewa kodi kubwa ili serikali iweze kujiendesha, wao waweze kuendesha serikali na wao viongozi waendelee kuwa na maisha magumu.
Wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma,
Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi, wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana. Mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo ye pamoja na wengine, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Nadhani, sina hakika, lakini kwa sababu jambo liko mahakamani sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua.
Na katika swala hilo la siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani?
Ndio. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa wamechambuka chambuka. Kama nilivyokueleza, watu wana vyama vyao vidogo vidogo, wana mabaraza yao. Kwa nilitaka kwanza wajiunde kwenye mabaraza yao, na baraza la demokrasia nadhani la vyama vya siasa wamefanya uchaguzi wiki mbili zilizopita au wiki iliyopita, ndio wamejiunda vizuri. Kwa kama wameshajiunda vizuri na hizi kamati zao ndogo ndogo zimejiunda vizuri, basi tutatafuta tu siku tuitane, tukae tuzungumze, kwa sababu hata mimi nataka kuzungumza nao, niwaambie mwelekeo wangu kwamba sasa tumemaliza uchaguzi, twendeni tukajenge nchi. Na kwenye kujenga nchi mimi sichagui. Nikimwona mpinzani amekaa vizuri, ana mwelekeo, namweka kwenye serikali yangu, twende tukajenge nchi. Kwa sababu hakuna pahali pamesema baada ya uchaguzi chama kilichoshinda peke yake ndio kitajenga nchi. Hapana. Tumesema Watanzania tutajenga nchi. So Mtanzania yoyote mwenye ideology yoyote ya kisiasa